Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
It's another time, karibu kwenye Sport Info. Naitwa Babu Ali na pointi ya msingi kabla ya yote subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Na pointi ya msingi, tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana na JSM Real Estate. Hawa ni wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Hapo baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Tunafahamu Simba Sports Club mchezo wa mwisho ambao amecheza na Mtibwa amepata mabao 4-2, ambapo ulikuwa ni mchezo mzuri sana, mchezo ambao kuvutia. Tukiona mchezo ambao Simba alitangulia kwa mabao mawili, lakini yote akarudi, lakini mapumziko kabla ya kwenda wakasawazisha wakapata mabao 3-2, lakini kipindi cha pili wakaongeza bao moja, hivyo mechi ikaisha mabao 4-2, na tunakumbuka bao la Chama Fabrice Ngoma, bao la Jean Baleke, lakini bila kusahau bao la Essomba Onana. Sasa Simba wanarejea uwanjani siku ya kesho dhidi ya Dodoma Jiji, na tumefahamu Simba performance yao msimu huu tangu wameanza, tumewaona kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii umekuwa hauridhishi sana mashabiki wao huko mtaani, lakini pia ni timu ambayo imekuwa bado kama inaonekana hakuna muunganiko. Lakini kitu kikubwa Simba ambacho wanajivunia ni mashabiki wao kujaza uwanja tangu ambapo tumeona kwenye sherehe ya Simba Day pale ambapo walipojaza uwanja wa Benjamin Mkapa mashabiki karibia wote, kama ni 60,000 basi ilizidi zaidi ya 60,000. Na tunatambua kesho kutakuwa na mechi pia ya Dar es Salaam Young Africans wakicheza na ASAS Djibouti pale Chamazi. Hivyo mashabiki wengi pia wataka kaone mchezo wa klabu bingwa Afrika wa kwanza kwa Dar es Salaam Young Africans. Tunatambua kwenye michezo ya CAF Yanga walimaliza vizuri, walimaliza hatua ya fainali wakifungwa na klabu ya USM Alger na kombe hilo kwenda USM Alger. Sasa tunatambua kesho itakuwa ni mchezo wa kuvutia sana, lakini Ahmed Ally ameona sikae kimya kwa sababu kuna michezo miwili, wote wanacheza katika jiji la Dar es Salaam. Mchezo wa NBC Premier League ambao wanacheza Simba Sports Club, lakini pia kuna mchezo wa CAF ambao wanacheza Dar es Salaam Young Africans. Sasa Ahmed Ally amekuja kwenye ukurasa wake wa Instagram akaona bora aposti akitaka mashabiki wajae kwenye kiwanja cha Uhuru, akisema kwamba mabingwa wa Ngao ya Jamii tunarejea nyumbani kesho Jumapili saa 10 jioni, tunashuka uwanja wa Uhuru dhidi ya Dodoma Jiji. Hii mechi yetu ya kwanza nyumbani. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana Simba kuja kwa wingi, tuone Simba yetu. Moja ya malengo yetu makubwa ni kuboresha eneo la mashabiki kwa kuingiza mashabiki wengi viwanjani msimu huu, hasa kwenye mechi za nyumbani. Usipange kukosa hii, mwana Lunyasi, akiwa anahamasisha mashabiki wa Lunyasi, mashabiki wa Simba kesho kufika kwenye dimba la Uhuru, na anategemea wajae kama vile ambavyo walivyojaa kwenye michezo iliyopita waliocheza mikoani, tukiona Tanga kwenye fainali zile za Ngao ya Jamii, tukiona pia pale Manungu Mtibwa wakifanya vizuri sana Simba. Sasa na viingilio tunafahamu vinafahamika, mzunguko ni shilingi 5,000 za Kitanzania, VIP B ni shilingi 10,000, lakini pia VIP A ni shilingi 15,000, ambapo uwanja wa Uhuru kesho itakuwa ni majira ya saa 10 kamili za jioni. Kule Chamazi mchezo utachezwa itakuwa ni majira ya saa 11 za jioni. Ahmed Ally anaendelea kusifia zaidi, tukiona na posti zaidi kwenye posti zake kwamba wao wanafanya vizuri mpaka sasa, akisema kwamba usajili wetu mpya umeanza kutulipa mapema. Onana amefunga, Ngoma amefunga, Miquissone ameasisti, Chama Baleke, Kibu ameendelea walipoishia. Taratibu na wengine wamekuwa wanaosajiliwa wanaanza kuonyesha makeke yao, tuwe na subira, mechi zinakuwa nyingi mbele. Yani kwamba akisema da Young Africans wao kwa upande wao wachezaji wao bado hawajaanza kufunga, na wanawaambia mashabiki zao mechi zipo nyingi mbele, taratibu watawaona wachezaji wao. Lakini pia akiendelea kumsifia kiungo Fabrice Ngoma ambaye moja kati ya maingizo mapya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, akisema tofauti ya Fabrice Ngoma na viungo wa timu zenu hagandi sehemu moja. Ngoma ni kiungo wa kisasa, anatembea kufuata mali, anafika hadi kwenye box la mpinzani. Ndio maana haishangazi kuona kiungo mkabaji ana magoli mawili mpaka sasa katika mechi 4 na atafunga sana. Ahmed Ally akiwa anaishia hivyo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nataka unifahamishe au uniambie kwamba unadhani mchezo wa kesho nguvu ya mashabiki itakuwa upande gani? Simba anacheza kwenye NBC Premier League uwanja wa Uhuru, lakini upande wa Dar es Salaam Young Africans wanacheza pale Chamazi Complex kwenye mchezo wa CAF. Niambie nguvu kubwa ya mashabiki itakuwa wapi? Udhamini mkubwa tunapewa na JSM Real Estate. Hawa ni wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Wana miradi Kigamboni, Giza Ulole pale siku ya mita moja unaweza kujipatia kiwanja kwa shilingi 35,000, lakini pia wana mradi pale Kigamboni Cheka unaweza kujipatia siku ya mita moja kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Pia JSM Real Estate wana mradi pale maeneo ya Kigamboni Mwasonga unaweza kujipatia kiwanja siku ya mita moja kwa shilingi 10,000 za Kitanzania. Kwa Vikindu Mkuranga pia kuna viwanja pale siku ya mita moja unapata kwa shilingi 5,000 tu za Kitanzania. JSM Real Estate unapatikana Kigamboni Ungindoni. Kama unatoka feri unapanda gari za Tuangoma unashuka Madam Kesh, kituo kinaitwa pale Ungindoni, na utaona ofisi zao mkono wa kushoto, bango kubwa kabisa la JSM Real Estate. Wai kiwanja leo, mjanja ni mmiliki kiwanja, na kila siku zinavyoenda kiwanja kinapanda thamani. Mimi naitwa Babu Ali, uwe na mchana mwema.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita moja kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga siku ya mita moja kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka siku ya mita moja kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga siku ya mita moja kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.